Meneja Dingano, ulikuwa ukilalamika kwamba ama ulikuwa ukisema kwamba Mwambino ama Diamond atafute ngoma kali ambayo itamrudisha katika nafasi yake. Nataka tuzungumzie, tuichambue ngoma mpya ya Diamond.
Mimi bado ana deni. Mimi Komasava naisikia sikia tu Komasava, Komasava, Komasava kwa sababu mimi sielewi Komasava maana yake nini. Sawa, hata niingia mpaka niingie Google. Umeelewa sijui? Ndio utaniambia Komasava nini, lakini mwisho wa siku Mr. Mwanya Mr.
Kama salamu hivi.
Mwanya aliniambia kwani Komasava na
Bonjour.
salamu wakemo ndio tofauti gani?
Ipi?
Rayvanny juzi katoa ngoma hapa. Ile ngoma ya Kiganda ile. Mmeiona? Amepost official mtani.
Zeze nini?
Baba kwa yani Mwambino
Ile kaiba kwa Rwanda.
na watoto wake wote wao kazi yao ni kusample mpaka amemharibu Jux Enjoy, mpaka sasa hivi Jux kapepea. Wewe hujamuona Mwambino kama ametumia nguvu ndani?
Lugha kama nne hivi fulani zikatumia. Lakini ukiangalia katika
Piano utumii nguvu mjomba. Hebu chukua Ticha Konde liweke hapa. Harmonize kama imbi adondoka yani. Ndio piano bora sasa hivi, yani ndio piano bora toka piano utaingia ingia kibongo bongo. Piano bora ni Ticha Konde na Single Again. Na ndio maana katika piano 10 bara Afrika ya saba ilikuwa nani? Kama sio Single Again ya Harmonize.
ya tano
Ya tano ilikuwa Harmonize eh? Piano bora ilikuwa ya saba.
bora. Ah, okay.
Sawa? Nyimbo bora za Afrika ilikuwa ya tano. Chat za wazungu wametoa. Sio wa bongo bongo flavor wenu hao. Anakaa huko mtu anabifu na mtu anaandika tu. Wazungu hawana hiko kitu. Sawa? Piano bora 10, nyimbo 10, piano bora 10 Afrika, bara Afrika. Bara Afrika lina nchi kama 50 54. Yeah. Lakini la kwake limechukua namba 7. Nyimbo bora la bara la Afrika nchi 54, nyimbo 5, nyimbo ya 5 imechukua Harmonize. Single Again hiyo hiyo. Alafu Mbongo Flava anakuambia Harmonize amechukua chat namba 4. Anatoka mpiga kibodi anasema hivi na hivi na hivi na hivi. Mtaongea sana, sisi tunachokijua sisi studio Bakola. Chat tunazoheshimu sisi za wazungu. Sababu wazungu ndio wametupa tuzo. You know what I'm saying? Hizi chati zao unazoandika wewe kama top level hapa leo akae Dingano, leo akae nani Pimbi, leo akae nani, hizo hizo unaandika wewe.
Kwa maana hiyo bado Diamond ana deni kwako.
Bado sana. Bado sana. Unajua mimi mashabiki wanashindwa kunielewa, sijui wanafikiri kama Diamond namchukia. Mimi simchukii jamani, bonge la mtu. Ana kila kitu kwenye muziki. Ameufanya Bongo Flava uwe muziki wa kisasa. You know what I'm saying, my friend? Lakini kwa ukubwa wake vitu anavyovifanya ni vitu vya kufanya MARIOO au Rayvanny. Umenielewa hapo? Kwa ukubwa aliokuwa nayo Mwambino na mambo anayoyafanya, bado anajikuta anashindana na wanamuziki wa ndani. Hapo mimi ndo nipo, yani mimi nipo kwenye iko kibox. Jina alilokuwa nalo Mwambino, heshima aliyokuwa nalo Mwambino, kila kitu anacho kwenye maisha. Lakini mbona aishi kama sisi tunavyotaka? Kwa nini atoi bakola kama sisi tunavyotaka? Bado anajikuta anashindana akina Harmonize, akina Rayvanny, akina MARIOO. Bado watu hawa hawa ndo kwanza anapiga nao vijembe. Umeelewa sijui? Mimi nilijua Harmonize kijembe anapiga na Burna Boy huko. Unajua yes? Akina Wizkid huko. Akina Davido huko, akina Asake huko wa Nigeria, sio Asake wa Tandale. Umesoma sijui? Lakini mwisho wa siku mara ukiona caption amemtumia Harmonize. Mara sijui naye ametoka ZUCHU wake na yeye Harmonize. Kwa hiyo wanajikuta hawa wanajifanya wao majanti. Bado wanashindana akina Harmonize. Ndio maana amejikuta muziki wake mwingi ameuchukua Harmonize. Kwa sababu yeye yuko busy na mtandao. Mara mimi nalipo kwa masaa, nalipo kwa sekunde, fanya kazi. TRA watakufuata bro. Unajua sekunde wewe? Alafu Messi alipo kwa muda gani? Yaani wewe ulipo kwa sekunde, alafu Messi alipo kwa muda gani? Ronaldo alipo kwa time gani? Neymar pale Warabuni anachukua pesa kwa sekunde. Huyu anachukua pesa kwa sekunde huyu. Kampuni gani inampa pesa kwa sekunde huyu? Ifilisike.
Unavyomuona Diamond anachukua pesa kwa muda gani?
Kwa mwezi. Kila mwezi.
Anachukua hela
Mambo ya sekunde wazungu bana hayo babu, vipi wewe? Ukienda Ulaya unafanya kazi kwa masaa. Unajua swala hilo? Au hujatembea ndugu yangu? Na wewe nyinyi mmebaki hapa hapa, nyinyi hamjatembea nchi za nje. Sawa bana. Mimi Dingano Mtumbadi nimefanikiwa kutembea ujue. Sawa? Kwa hiyo nimeona maisha yanakuwaje. Sawa? Wenzetu wanalipwa kwa sekunde na dakika na masaa. Bara Afrika hatuna huo uchumi wa kumlipa mfanyakazi kwa sekunde bado. Umeelewa? Bado. Awe mchezaji awe msanii, bado hatujafika. Yeye anakuja kutongopea vitu vya ovyo baada ya kufanya kazi. Haya, mwisho wa siku koma sava. Sasa koma sava nini sasa? Simama peke yako basi kama kweli unaliamini piano.
Goma limeenda lakini.
Limeenda wapi? Kibaha.
Ngoma limeenda.
Goma limeenda klabu klabu kwa bana. Goma limeenda klabu mabato sikiliza.
Imepita hapa nimesikia Koma Sava.
Wapi? Si boda boda wewe anapiga wewe. Ngoma maana sikiliza boda boda.
Lakini ukiangalia katika Apple Music, katika top 200 Tanzania na nje ya Tanzania, nafasi ya kwanza Koma Sava.
Nini?
Top 100, top 20,000.
Leta kwanza. Bado napata shida kusoma.
Yeah. Umeona Koma Sava nafasi ngapi?
Nani kapost? Kapost nani hapa?
Ah, Apple Music.
Huyu si Mwambino huyu.
Apple Music amepost, Diamond akaichukua akaweka Insta story.
Sasa Apple Music wana budget hizo, kuna dunia na Afrika, na Afrika Mashariki na Kati. Acha kuwadanganya watu.
Shalala sum South Africa huyu.
Nisikilize. Apple kuna dunia na Afrika. Sawa? Umeelewa? Dunia na hata Boomplay, hata YouTube kwa Tanzania.
Kila sehemu, kila sehemu.
Umeelewa sijui? Sasa nenda kwenye linki yako unayotaka wewe. Uweze kuniambia dunia. Hiyo sio dunia.
Sio dunia hii. Sijasema dunia.
Sasa mbona umesema dunia?
Sijasema dunia.
Afrika, eh?
Afrika.
Si ndio? Kwa Masava, Apple. Si ndio? Sawa. Mimi dunia.
Sahi. Shalala kamshisha.
Kumbe unataka mimi niseme sahihi ili ufurahi. Sio sahihi basi. Nimekuambia hivi, chati zinazoandikwa na wanaume zile za Harmonize namba 5 mpaka namba 7, hamna kuzingoa. Alafu haya mambo anayofanya Mwambino, haya mambo atakuwa yafanye kila siku. Sasa anapost, alafu kweli rafiki yangu kweli, yani hapo ameona kama amekuta dodo kwenye msufi hapo. Anapost. Hivyo vitu sivyo kupost machao hivyo. Hivyo umeshaona Burna Boy anapost post juu Shazam, sijui Boomplay, sijui nini. Kuna kundi la kupost huku, yeye anajua kupiga mzigo, tunakupiga mashow babu. Maana yake ndo narudi pale pale, jamaa yenu amejikuta anashindana na wanamuziki wa wapi? Tanzania. Ambaye ndo akina Diamond, no, akina Harmonize, akina Rayvanny, akina MARIOO, akina Lavalava. Mwenyewe sijui. Hizi chat hizi ilitakiwa ziende huko akina Burna Boy huko. Umesoma? Lakini mwisho wa siku anapost. Why?
Okay, ukija umezungumza
Nguvu ya giza. Unajua nguvu ya giza wewe? Hivi unajua kabisa mimi hapa sasa hivi naweza nikatoa 100,000 nikaongeza viewers.
kwa nini?
Nikikupost wewe mimi napata naondoka na K kadhaa hapo. Na wanatupostia mitandaoni kila kukicha ukitaka tu. Sasa mimi siwezi kujiunga kwa sababu nataka nguvu ya mashabiki wangu. Hata kawa 10 nataka 10 hao hao. Sio na post kitu na kuangalia watu sijui 80 mwisho wa siku kumbe watu wako 10 tu. Hewa. Sawa, hela yangu lazima nikae na familia. Kwa hiyo michezo tunaifahamu. Diamond mimi bado ana deni kwangu. Sitaki atietie watu kuna nyimbo zake. Kama kweli anajiamini. Hivyo. Na piano bora kama Single Again. Tunavyosema piano, chukua beat la piano, let. Imba mziki wa Bongo Flava. Wewe unafanya kina Asake wanafanya vizuri Ulaya kwa sababu gani? Asake anachukua piano la Kisauzi. Sawa? Anachanganya beat za Kinigeria. Sawa bana? Anachanganya na lugha yao, ngoma inaondoka. Mapiano ya Davido, ya Asake, ya Wizkid. Wewe unaonaje ukiyasikiliza? Ni piano ambazo zimedambuliwa dambuliwa, dambu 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 dambuo, ngoma imeondoka. Sawa?